Tuko katika kijiji cha Muthigiriri, hapa ni eneo bunge la Kiharu, ambapo visa vya uhalifu vimeweza kuongezeka. Wenyeji hapa wanasema kwamba wamekuwa wakivamiwa masaa ya usiku, masaa ya mchana na kundi la vijana ambao wanatembea usiku na mchana. Kisa cha hivi karibuni ni hapo jana ambapo mwanaume mmoja alipatikana kama ameuawa kwa njia ya unyama, na mpiga picha wetu akaweza kupiga picha. Ukitazama vizuri utaona kwamba tuko katika mboma ya mwanaume huyo ambao wenyeji pamoja na watu wa familia wanaendelea kuomboleza kifo cha mmoja wao. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na wanafamilia ndio watuelezee hasa nini kiliendelea. Tutaanza na baba yake, uanze kwa majina yako na pole sana, alafu tuelezee nini kiliendelea hapo jana.
Niĩ njĩtagwo Eliabu.
Kiswahili.
Mimi naitwa Eliabu Mwangi Gashohe na kwa jina ingine Gatubo Gashohe. Kwangu ni hapa nyumbani hapa Muthigiriri. Jana asubuhi tulipata habari kutoka kwa bibi yangu, nikasikia akiniita kabla ya saa 1 hivi, niita na niambia, "Amuka, nimeona Maina wangu ameangushwa pale, kibia sana." Nikakimbia tukaenda nikamuona mahali alikuwa amelala, amemwaga damu nyingi sana hapo, amekatakatwa kichwa, hata kudungwa na kichwa, kwa kifua na kisu. Sasa nikaona huyu ako karibu tu kufa. Kabla tu wanakijiji wakaanza kuja hapo, akasema kwa sababu anaonekana bado anatoa pumzi kidogo, tumpeleke hospitali haraka, hii pengine afanywe nini. Kabla ya kuchukuliwa tu hivi dakika chache akaaga dunia hivi asubuhi.
Na labda ningependa tuzungumze na mama yake, tuelezee ulipoenda pale uliona nini na ombi lako kama mama wake kijana huyu, na tuelezee anaitwa nani, ni lipi?
Majina yangu ni Mary Mogesi Mwangi, na jana asubuhi nilipeleka simu yangu ikawekwa moto. Nikikimbia nikakuta huyo kijana wangu anaitwa Gaudesha Maina Mwangi, nikamkuta amelala pahali kwa mtaro, nikaona anatoa damu, nikaita baba yake hata kusikia, nikakuja haraka sana tena nikamwitia huko kwa barabara, tukaenda hapo, tukienda hapo tukaenda na kijana mwingine wa hapa ni wetu, akakuta akamuita akaraka kuitika. Sasa mimi nikaenda, tukasema tumpeleke kwa barabara ndio asikue gari, tuone gari impeleke hospitali. Akipelekwa hapo akaaga dunia huko kwa barabara.
Ombi lenu kama familia ni lipi?
Mimi naomba serikali watusaidie kwa sababu kuna vijana wanatembea tembea usiku na wanafanya kazi mbaya sana, hata mchana wanatembea, hata huko Kabirwa wanaonekana wakitembea kwa barabara hivi. Sasa mimi naomba mtusaidie kwa sababu hatuna usaidizi hata mmoja. Mtusaidie.
Pole. Pole, pole. Pole, pole sana. Na ni huzuni iliyoko hapa. Na mwisho ningependa tuzungumze na mzee, karibia hapa mzee. Mzee huyu anatuelezea kwamba hapo juzi aliweza kuvamiwa na vijana hao masaa ya mchana. Tuelezee nini ilifanyika, anza kwa majina yako. Nitakusaidia kushika.
Jina yangu ni John Maina Jogona. Mimi nilikuwa kwa duka yangu kidogo tu, lakini nilifunga kwa wao wezi. Sasa hawa vijana walitoka pahali, walikuja na barabara.
Saa ngapi?
Saa 7 ya mchana. Sasa wakapita, wakipita saa tu kidogo, nikaona vijana watatu walikuja wakaitisha mimi maji, nikawapatia maji na mtungi na kikombe hapo nje. Sasa mmoja akasimama, walikuwa watatu apati, hao wengine ndio walikunywa maji. Sasa huyu kijana mmoja nilikuwa na kisu kwa mkono, nilikuwa nataka kukatakata kanyama yangu ilikuwa hapo. Sasa huyo kijana mmoja ndio alishika kisu, akashika pahali ile sharp, na mimi nilikuwa nashika hii nini.
Nikavuruta, akawashiria. Sasa huyo mwingine akaingia kwa mfuko. Sasa mimi nikapiga duru, nikauliza wesi wesi. Sasa wakakimbia, nikakimbishana nao. Hao watatu walikuwa kwa barabara, yule mwingine alikuwa nyuma ya nyumba. Sasa wakatoroka, wakatorokea hiyo njia. Nikasema hao kwa reji, hao kwa reji. Sasa sijui kama walipitia huko ama walipitia hii. Tuliwachana namna hiyo.
Na tukimalizia kabisa, nimeweza kuzungumza na wenyeji hapa, wanaishi kwa hofu, na ningependa tuzungumze na mmoja ndio atuelezee ombi lenu kwa maafisa wa polisi ni lipi. Anza kwa majina.
Naitwa Simon Gethenji Mwangi na mimi ni mkaaji wa kijiji hiki cha Muthigiriri. Ombi letu kama wakaaji wa hii kijiji ni serikali ichukue hatua kali, kwa maana hii kijiji haina ile tunaita security, imepotea kabisa. Wale vijana wanajitangaza wameingia katika hii kijiji na wamekuwa wakiua watu kama mbuzi. So tukiomba serikali at least hata kama ni police post itakuja hapa Muthigiriri, tukue at least tuko na hiyo security na tuone tutaweza kuendelea. Juu hata ukiacha ng'ombe ama mbuzi huku huna security, unaweza pata imeenda. Tungeomba sana serikali iingilie na ishughulikie hii familia, kwa maana wako na uchungu na wako na machozi kwa yale mtoto wao walipitia.
Asante, asante. Na ni hayo, na kutoka hapa tutaweza kufuata na maafisa wa polisi ndio waweze kutuelezea kama wamefanya uchunguzi na kama kuna mtu yeyote ambaye wametia baroni.